Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Mange Kimambi. Baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amekuja hapa na kumjibu Nai, baada ya Nai bwana kuwa amekanusha kwamba zile voice ambazo Mange Kimambi kazivujisha sio yeye. Naye anasema kwamba nakuheshimu sana dada wa taifa Mange Kimambi, hizo voice ulizoposti sio mimi. Tafadhali sana na kuomba usinigombanishe na watu ninaoheshimiana nao. Toka umefungua hiyo app yako sijawahi kuwa na hata skendo yoyote ya ajabu. Mimi najiheshimu sana, lakini pia nina mahusiano yangu na yaheshimu sana. Pia jua nina familia, alafu mimi bado ni binti mdogo sana napambana. So please usinigombanishe na watu usinigombanishe na watu na kuheshimu sana. Mange Kimambi akaja akasema, dada jiheshimu sana, jiheshimu tena usiniudhi, maana hakuna kitu spendi kama mtu kuniharibia uaminifu wangu. Naye umeumbuka leo, maana umejua kujimaliza. Fanya kuomba msamaha kwa kina Hamisa na shogako Tunda na umove on, ila kutaka vita na mimi kwa kusema sio wewe sio njia sahihi ya wewe kwenda mbele, maana utafanya na mengine apostiwe. Unadhani mimi najipostia tu bila uhakika? It's you 100%. Na kurudia, omba msamaha tu, ila usitake vita na mimi kwenye hii issue. Wenzio wanapostiwaga kwa connection, wewe kivoice tu unataka kuleta mdomo, kajambe mbele huko, alafu inaitwa app na sio app. Sasa baada ya kuwa Mange Kimambi amemchana hivyo naye, comment za waja hapa naona ni nyingi kweli kweli, kila mmoja akijaribu kuongea lake. Na huyu akaja akasema pia kwamba mimi mdogo Mange, alafu hiyo app yako toka uifungue sijakutana na skendo yoyote. Huyu akaja akasema kwamba ila Mange Kimambi yeye anapenda achambe watu ila asijibiwe. Kila mtu ana nyongo yake bwana, na wewe ukijibiwa usio na paniki na wenzio wana paniki hivyo hivyo ukiwasimanga. Yakaja akasema ana matatizo mengi naye, kumbe kwa kusema wenzake tu hajui kujitetea, bado kuandika hajui, yani fujo fujo tu. Yakaja akasema Mange Kimambi hajawahi kuwa muongo jamani. Yakaja akasema naye kayatimba. Dada Mange, mimi ni mdogo wako, nipo na wewe mpaka akiri na kuomba msamaha kwa Hamisa wetu. Akaja akasema kwamba ndugu zangu, naombeni mnisaidie chochote niweze kumsaidia mama yangu anaumwa. Okay. Akaja akasema pia kwamba Nai, acha unafiki, ni wewe tena na tena umkome Tunda rafiki, tena umkome Tunda rafiki mwanga wewe. Huyo tajiri hakutaki, wacha kuchafua watu kwa kutamani maisha mazuri kwa kutegemea papuchi. Akaja akasema kwamba hivi ndivyo vitu tunavyopenda sasa. Kama huna Mange app jitundike. Mange wangu nakuombea tu Mange wangu nakupenda tu. Huu mchezo hauhitaji hasira. Wanawake wengine wana wivu sana na wenzao. Mwingine pia akaja akasema yani siku hizi bwana, bora mkutane live, simu ziwekwe mbali, muongee aishe, ila simu unaweza kujikana kama mtoto mdogo naye hapo. Anyway, Yanga bingwa. So hapa anasema kwamba yani kwa siku hizi bwana, dunia ilipofika ni bora mtu tu mnakutana live mnazungumza, lakini kuzungumza kwenye simu, huyu hapa anasema du, hiyo inakuwa haiko poa kabisa. Unaweza ukajikana kama mtoto mdogo, sio mimi, lakini kumbe ni wewe. Unaona bwana, lakini kumbe ni wewe. Huyu akaja akasema kwamba watachangamka muda si mrefu hapa mtaa wa Instagram. Haya, muja kuangalia ajira na ushauri pia. Yakaja akasema kwamba ana udogo gani huyo jamani? Mange Kimambi, mbona watu wanapenda kujiona wadogo wakati wananyonyesha wazee? Yakaja akasema ajifunze kuandika ndo arudi kujitetea. Akasema kwamba Mange Kimambi atoage kiki, kama ingelikuwa ni hivyo mbona alisema. Yakaja akasema kwamba hapo kwa binti mdogo ndo kazi ilipo. Kumbe sio shangazi naye. Yakaja akasema ila Mange Kimambi eti wenzio wanapostiwa connection, yeka voice tu anaanza kukupangia kazi.
Tena kuacha kabisa. Yakaja akasema he, nimetoka bafuni hata maji sijajikausha jamani, kumeanza kuchangamka aisee. Mwingine akaja akasema hivi, binti mdogo mwisho ni miaka mingapi jamani? Nielewesheni kwanza hapo kuta na mimi ni msichana mbichi kabisa. Yakaja sasa pia kwamba anasemaje? Anasema hii ya mie binti mdogo imekaaje hapa? Hawa vigagura wanafanya vitu kibao mpaka sie wakubwa tunaonekana wadogo. Yaani ukimsema mtu hapo utasikia mie bado mdogo. Mdogo ndio useme wenzako hivyo, mie bado children. Hivi umekutana na wadada wa 1980 wewe? Wanaonekana wana umri wa miaka 25, halafu nyie ma children mnaonekana mna umri wa miaka 44. Pia akaja akasema Nai, muogope Mungu wewe. Wewe ni binti mdogo. Wakati wakimbizi hata 10 wanaweza kujificha humo na wasionekane. Akaja akasema pia kwamba binti mdogo. Pia akaja akasema kwamba mambo ni kwa ushahidi. Akaja akasema dada Mange mwache mwenzio bwana. Akaja akasema mnampapatikia lakini siku amposti baba yako mama yako, kwamba mnampapatikia lakini siku amposti baba yako mama yako au mtoto wako ndio siku mtamchukia. Anasema huyo kwamba ndo siku mtamchukia huyo. Anayo kwamba anaoyafanya, trust me, mnafurahia kozi mnaona hayawahusu. Mnajifanya vichwa maji nyie. Ndio waishi hambabaishwi na mtu yeyote ile. It's okay. Lakini itakapofikia ndio utakumbuka ulipokuwa unafurahia aibu ya mwenzio, na yeye anaposti kozi ndio content zinazomuingizia pesa kuliko siasa. So ukipata connection ya mama zenu, akipata connection ya mama zenu pia msidhani hata atawaza ulisubscribe kwenye app yake, ataposti tu. Mungu atusamee sana. Yakaja akasema sasa wewe unafanya nini hapa, atakublock. Yakaja akasema kwamba ni mbloko kwa nini? Sasa kwamba sasa wewe unafanya nini hapa, mbloko? Yakaja sasa kwamba ni mbloko kwa nini? Wakati ana vitu muhimu huwa anaongelea like siasa, ila nimekataa issue ya kudhalilisha watu kwenye mambo yao binafsi. Yaani ni kama wewe uchepuke alafu kesho ukute picha zako humu. Najua haikuingia akilini mpaka kukuta, lakini ukiwa na akili timamu ya kujiuliza utaelewa kuwa sio vizuri mambo ya watu kuyaweka hadharani. Lakini pia kama wamemtuma afanye hivyo basi sawa.